أيا طالب العلم قم لا تنم فإن الزمان. أيا طالب العلم قم لا تنم فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به فظنك بالوقت عين الكرم، وكن حلس درسك وافرح به تكن قائدا في غد للأمم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi waliyyil muttaqin. Yahdi ilayhi man anab wa yudhillu Allahu adh-dhalimin wa yaf'alu Allahu ma yasha. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa habibana Muhammadan Rasulullah. Wa ashhadu anna ma ja'a bihi rasuluna Muhammadun huwa al-haqqu min indillah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa ala kulli man ihtada bihadihi wastanna bisunnatihi wa da'a bida'watihi ila yawmiddin. Amma ba'du, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma iftah lana futuha al-arifin wanshur alayna rahmataka ya rabbal alamin wahdina ila al-haqqi wa ila as-sirati al-mustaqim ya rabbal alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah mtukufu na kumtakia wingi wa rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad pamoja na ali zake na masahaba wake na kila aliongoka kwa uongofu wake mpaka siku ya malipo, kwa taufiki ya Allah mtukufu tunaendelea na darsa zetu za itikadi, darsa tunazochukua katika kitabu Al-I'tiqadu fil Islam, itikadi katika Uislamu, nao ni uandishi wa mwanachuoni Ash-Shahid Abul Hasan Sufyan ibn Muhammad ar-Rashidi rahimahullahu ta'ala wa radhiya anhu. Na leo tuko katika darsa ya 35 yenye anwani la yasau jahlu alwalayati walbaraati ba'da alhujja. La yasau, hakuna nafasi, jahlu alwalayati, nafasi ya ujinga wa walaya na ujinga wa baraa baada ya kusimama hoja, baada ya qiyami alhujja, baada ya kusimama hoja. Al-Imamu Salimi rahimahullahu ta'ala wa radhiya anhu anatuambia, fakullu shay'in wasi'un jahaluka bih thumma ra'aita haqqahu daqanta bih, na kila kitu ambacho ujinga wake unawasaa kwako kisha ukaona haki yake kitu hicho, basi ujinga unakosa nafasi, hauna nafasi tena. Na Allah mtukufu kwenye kitabu chake anatuambia, wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, na hatukuwa sisi wenye kuadhibu mpaka tupeleke mitume, tupeleke mtume wa kuonya, wa kufikisha maamrisho na makatazo na kusimamisha hoja. Na kwa maana hiyo kusimama hoja ni moja katika sharti ya ulazimisho wa kisheria, na hali yake vile vile katika alwalaya walbaraa. Ikisimama hoja kuhusiana na walaya, basi inalazimika muumin kuweka walaya sehemu yake, na vile vile ikisimama hoja kuhusiana na baraa, inamlazimikia muumin kuweka baraa sehemu yake husika. Anatuambia Sheikh rahimahullahu ta'ala wa radhi anhu, wal walayatu, na walaya, na tumeshaeleza maana walaya, hubbu muti'in li ajli ta'ati, ni kumpenda mtiifu kwa sababu ya utiifu wake. Mtiifu hapa ni mcha Mungu. Kwa hivyo unampenda mcha Mungu kwa sababu ya utiifu wake, ucha Mungu wake. Na baraa pia tumeshaeleza, bughdhu asin li ajli isyanihi, ni kumchukia muasi kwa sababu ya uasi wake. Kwa hivyo wanasema walwalayatu walbaraa, na walaya Na baraa min wajibati dini, ni miongoni mwa malazimisho ya dini, malazimisho ya kiitikadi, ni miongoni mwa malazimisho ya kiitikadi. Allati, ambayo la yasau jahluha, ujinga wake hauna nafasi, ujinga wake hauna nafasi. Baada qiyami alhujjati biha, baada ya kusomekiwa na hoja, kusomekiwa na hoja kwamba fulani ni fasik, na hoja ikasema hasa kujua ufasiki wake, basi na kulazimikia kumweka katika baraa. Vile vile kusomekia hoja kwamba fulani ni attaqi, ni mcha Mungu mtiifu, basi inakulazimikia vile vile kumweka katika walaya, mapenzi ya Allah mtukufu. Baraa ni machukivu kwa ajili ya Allah mtukufu, na walaya ni mapenzi kwa ajili ya Allah mtukufu. Wala tarkuha ba'da wujubiha, wala hakuna nafasi ya kuacha walaya wala baraa baada ya kulazimika kwake. Kilazimika, hakuna nafasi tena wewe ya kuacha walaya na baraa. Kisha Sheikh akaleta aya, la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allaha wa rasulahu walau kanu abaahum au abnaahum au ikhwanahum au ashiratahum. La tajidu qauman, hutopata watu, yu'minuna billahi wal yawmil akhir, watu hao wakawa ni wenye kumwamini Allah na siku ya mwisho. Yuwaduna man hadda Allah wa rasulahu, wakawa wao ni wenye kumpenda man hadda Allah wa rasula, mwenye kupinzana na Allah na mtume wake. Walau kanu abaahum, hata kama watakuwa ni baba zao, au abnaahum, au watoto wao, au ikhwanahum, au ndugu zao, au ashiratahum, au jamaa zao, basi hawezi kuwapenda kabisa mwenye kupinzana na Allah na mtume wake. Basi huwezi kabisa wewe kama ni muumini mwenye kumwamini Allah kweli kweli na siku ya mwisho ukamwekea mapenzi mja huyo. Allah ameshaeleza haya, la tajidu qauman, hutoweza kupata watu kabisa, yu'minuna billahi wal yawmil akhir, watu hao wakawa wenye kumwamini Allah na siku ya mwisho. Yuwaduna, wakawa wao ni wenye kumpenda man hada Allah wa rasula, mwenye kupinzana na Allah na mtume wake. Walau kanu abaahum, hata kama watakuwa ni baba zao, au abnaahum, au watoto wao, wana wao, au ikhwanahum, au ndugu zao, au ashiratahum, au jamaa zao. Anatuambia Samahati Sheikh Ahmed bin Hamid Khalili, wa muhadatullahi, na kupinzana na Allah, kama takunu bilqauli, kama ilivyokuwa unapatikana kwa maneno, waliitikadi, na kwa itikadi, takunu bilamali, vile vile unapatikana kwa matendo, wasuluki, na tabia. Fatandariju fiha, basi katika kupinzana na Allah kunapatikana ndani yake kabairul athari, madhambi yote makubwa. Madhambi yote makubwa yanaingia katika hukumu ya kupinzana na Allah na mtume wake. Idha asarra alaiha sahibuha, iwapo atakaidika ndani yake muhusika wake, mwenye kuhusika na madhambi makubwa atakaidika ndani yake, akawa hataki kutubia kwa Allah mtukufu. Akasema kaifa, na vipi siwe hivyo? Waqad qala Allahu ta'ala, na hakika Allah mtukufu ameshasema, wama kana limu'minin, na haiwi kabisa kwa muumini wa kiume yoyote yule, wala mu'minatin, wala muumini wa kike yoyote yule, idha qada Allahu wa rasuluhu amran, anapopitisha Allah na mtume wake jambo, an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, wakawa wao wana khiari katika jambo lao. Waman ya'si llaha, na yoyote mwenye kumwasi Allah wa rasulahu, na mtume wake, faqad dhalla dhalalan mubina, huyo ameshapotea upotevu ulio wazi kabisa. Al-Ahzabu aya 36. Na akaendelea kusema samahati Sheikh, wa ya'didu hadha, na hili linatiliwa mkazo mawqifu nabiyina sallallahu alaihi wasallam, na msimamo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, min ashabi alkabairi, kuhusiana na wahusika wa madhambi makubwa. Fa innahu, kwani hakika alivyo hasa, in lam yakun sarihan fil baraati minhum, ikiwa yeye hakuwa wazi wazi katika kuwachukia wao na kujitenga nao hao waovu, falaisa yasihu fil adhhani shay'un, haikubali katika akili chochote kingine. Waqad amarana Allah bitaasi bihi, na hakika Allah mtukufu ametuamrisha kufuata ruwaza yake, kufuata mwenendo wake, fi qawlihi, katika neno lake, laqad kana lakum fi rasulillahi, kwa hakika mmepata nyinyi kwa mtume wa Allah uswatun hasana, mwigizo mzuri kabisa, liman kana yarju Allah wal yawmal akhira, kwa yule ambaye anamtarajia Allah mtukufu na siku ya mwisho. Wa dhakara Allah kathira, na akawa ni mwenye kumtaja Allah kwa wingi kabisa. Kisha Sheikh akaleta sura za kuonyesha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akijitenga na wahusika wa madhambi makubwa. Kwa hivyo tunaendelea ndugu zangu Waislamu, basi tuendelee na aya tu kuimalizia kidogo. Ulaika kataba fi qulubihimul imana, hao ndio ambao Allah mtukufu ameandika katika nyoyo zao imani, yani ameshahukumu imani kwamba iwepo katika nyoyo zao kikweli kweli. Wa ayyadahum biruhin minhu, na huwapa nguvu kwa roho itokayo kwake. Wayudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, na atawaingiza katika pepo ambazo hupite chini yake mito, khalidina fiha, wabakie humo milele. Radiyallahu anhum, hao amewaridhia Allah mtukufu, waradu anhu, na wamemridhia Allah mtukufu. Ulaika hizbullahi, hao ndio kundi la Allah. Ala inna hizballahi humul muflihun, ifahamike kwamba kundi la Allah ndilo lenye kufanikiwa. Kisha Sheikh akaendelea kutueleza wayajibu luqufu, na inalazimika kusimama. Kusimama kwa maana ya kutoweka katika hukumu ya walaya wala hukumu ya baraa. Amman lam, kwa yule ambaye lam ta'lam, hujajua minhu, au lam ta'lam, hujajua kutoka kwake huyo, mujiba walayatin, lazimisho la walaya, wala mujiba baraatin, wala lazimisho la baraa. Mja haijakubainikia wewe upande wake kwamba huyu yumo katika imani wala yumo katika kufuru, basi wewe unamweka katika ukufu, humweki katika walaya wala baraa. Sawa? Kwa hivyo walaya na baraa ni dhiddani, la yajtamiani wa qad yartafiani, havikutani pamoja, lakini huenda vikaondoka vyote. Tabani haya yote ni kwa mujibu wa sisi waja, kwa sababu waja elimu zao huenda kwa mujibu wa vile inavyodhihirika mbele yao. Ama kwa Allah mtukufu, walaya na baraa haibadiliki kwa waja wake. Alipo katika baraa, katika baraa, hata kama atakuwa ni mcha Mungu kiudhahiri mbele ya waja, kwa sababu Allah mtukufu shajua kwamba huyu atamalizia umri wake katika ufasiki. Na aliyemo katika walaya basi ni walaya, hata kama ataonekana ni fasiki mbele ya macho ya waja, kwa sababu Allah mtukufu shajua kwamba huyu atamalizia umri wake katika ucha Mungu na kutubia. Ama sisi waja, elimu yetu inabadilika kwa mujibu wa vile inavyodhihirika mbele yetu. Kwa maana hiyo sisi kwa lile tulilazimishwa, yule ambaye imetudhihirikia kwake yeye ucha Mungu, huyu tutamweka katika walaya, na yule ambaye atudhihirikia kwetu sisi kwamba huyu ni fasik, tutamweka katika baraa, na yule ambaye hali yake itatatizika mbele yetu, huyu tutamweka katika wukufu, hatumweka katika walaya wala baraa. Na haya ameyasema hata Umar bin Khattab radhiyallahu anhu Alisema kwamba ala innal wahya qad inqata, hakika wahi umeshakatika baada ya kufa mtume wetu Muhammad sallam, Jibril hateremki tena. Sawa. Waqad kana an-nasu yuakhadhuna bilwahyi fi zamani rasul sallam, walikuwa watu wanachukuliwa kwa mujibu wa wahi katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sawa. Amma alana, hivi sasa, faman dhahara lana minhu, yule ambaye itatudhihirikia kwetu sisi kutoka kwake yeye huyo, khairun, khairi, qulna fihi khairan, tutasema ndani yake kwamba khairi, wa dhananna fihi khairan, tutafikiria tutadhania kwake khairi, watawallainahu, na vile tutampenda kwa ajili ya Allah mtukufu. Wa man ra'ayna minhu sharran, na yule ambaye tutaona kwake shari, dhananna fihi sharra, huyo tutadhania kwake shari, wa qulna fihi sharran, tutasema kwake shari, watabarra'na minhu, tutajitenga naye huyo. Ndugu zangu Waislamu, mpaka hapa darsa hii ya 35 inayohusiana na walaya na baraa, inaposema hoja kwamba mja hana nafasi ndani yake isipokuwa ya kutekeleza hukumu ya Allah mtukufu kiitikadi. Tutakutana biidhnillahi taala katika darasa inayofuata. Hadha bila tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yenu hapa Abu Hamid Hafidh Sawafi. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Wa salli allahumma ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati ma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.